TFF imeingilia kati mchezo wa NBC Premier League ambao ulikuwa unawakutanisha Simba Sport Club na Azam FC. Mchezo huo ambao ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya bila kwa bila. Mchezo huo ambao ulipigwa majira ya saa 1 pale kwenye dimba la Azam Complex. Sasa je, TFF ni kwa nini wameingilia kati na je, ni majibu gani ambao wameyatoa TFF? Yote tunayo hapa Tubone Media. Haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata kutoka kwetu, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, kisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Kwa kufanya hivyo hakikisha umekaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nikukumbushe tu ile promotion ambayo tunaitoa kwenye chaneli yetu bado inaendelea. Tunatoa zawadi kwa washindi ambao wanazidi kutabiri matukio ambayo yanajitokeza kwenye ulimwengu wa soka, lakini pia kutabiri matokeo ya mechi kadha wa kadha. Kwa kufanya hivyo na wewe unaweza ukawa miongoni mwa washindi. Tukutane kwenye comment. Lakini leo tunaenda kuangalia mchezo wa NBC Premier League ambao umepigwa pale kwenye dimba la Azam Complex ambao ulikuwa unawakutanisha vigogo na nguli wa soka hapa Tanzania. Hapa tunamzungumzia Simba Sport Club na Azam FC, na ikumbukwe kuwa Simba Sport Club walikuwa wageni wa mchezo huo huku Azam FC wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Sasa TFF wameingilia kati mchezo huo, kwani kuna matukio ambayo yamejitokeza ambayo yalikuwa sio ya kiungwana na sio ya kifair play kwa upande wa Simba Sport Club. Ukianza kuangalia tukio moja ambalo mwamuzi wakati Arajiga aliwanyima mkwaju wa penalty Simba Sport Club, ambapo mchezaji wa Simba Libasse Gueye alichezewa faulo mbaya sana kwenye boksi, lakini mwamuzi alikataa na kuto kuweka penalty. Hilo ni tukio moja ambalo limesababisha TFF kuingilia kati mchezo huo. Lakini mchezo mwingine, kitu kingine, tukio lingine ni baada ya mchezaji wa Azam FC kuonekana amevalia imani ambazo zinaonesha kama ni imani za kishirikina. Imani hizo haziruhusiwi kimchezo, hususan kwenye kanuni za TFF na NBC Premier League. Hivyo basi kwa kupitia hivi vipengele TFF wameingilia kati mchezo huo na wapo kwenye ufafanuzi, na punde si punde watakuja na majibu. Je, ni majibu gani ambayo watakuja nayo TFF? Sasa hili swali ndilo ambalo tunaenda kutoa zawadi kwa washindi ambao watatabiri majibu ambayo watakuja nayo TFF hapo kwenye comment. Lakini pia nikukumbushe tu wewe kama bado hujasubscribe hii channel unapitwa na mengi sana, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zingine kutoka kwetu. Tupo na zawadi nyingi kwa washindi, hakikisha umetabiri hapo. Je, TFF watakuja na maamuzi gani? Lakini pia TFF endapo watakuja na maamuzi yote tutakuletea hapa Tubone Media. Hivyo basi hakikisha umesubscribe. Hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.